Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Tupo na Country Wizzy, Country Boy, Country mwenye jina lake, Country mwenye spidi zake. Country, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, uko poa?
Yeah, I'm good.
Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmehudhuria siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa Pandora Box. Kiupande wako unavyoiona Clouds, unavyomwona Kwisa na hichi kitu amekifanya leo, unakizungumziaje?
Kwisa kwanza ni my brother, ni mtu ambaye najua naye way back. Hata wakati anaanzisha Step Up Layer ilikuwa mwaka 2011. I was there, mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuperform katika uzinduzi wa Step Up Layer. So ni mtu ambaye najua jitihada zake, ni mtu ambaye najua ana creative mind, ana uwezo wa kutengeneza vitu vikubwa sana ambavyo vinaendana na hii generation. Na nashukuru Mungu mimi ni mtu ambaye mmoja kati ya wale ambao waliweza kumshawishi kufanya kitu ambacho amekifanya. Mimi pia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa namsisitiza kila siku kwamba bro, do it again, yani irudishe hii unyamwezi because mimi ni Mnyamwezi, you understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo naona generation yote inataka kwenda sana dunia, kwa hiyo huwezi kuipinga dunia. Kwa hiyo nilikuwa namsisitizia na nashukuru Mungu amelifanyia kazi, na mimi pia ni mmoja kati ambao pia wamefanikisha katika kumuandaa yeye pia kufanya kile ambacho kimefanyika.
As you said, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamshauri. For the first time anakuletea swala la kuandaa hili tamasha na hili tukio, lakini pia kuandaa hawa vijana. Alikufikishia mkakaa mkalijadili ama ilikuwaje mpaka mkafikia hatua mkampa ushauri mkaongea?
Yeah, tulijadili before hata event kuanza, na ilikuwa late, ilikuwa mwishoni, ilikuwa kama siku 4 before, lakini niliweza kumpa pia mawazo yangu na hii sababu nilikuwa naiona hii kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu alikuwa pia anaendana na mindset yangu, kwa hiyo ikawa imeclick, akafaa tu ile follow up like kuendeleza tu ile ambayo nilikuwa namuongezea, na unaweza kuona idea na kila kitu. We discuss pia kwamba nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi, hata vipindi pia ambavyo vinaanza kifanyike 1 2 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinishirikisha before na nashukuru na love na appreciate kile ambacho anakiona kupitia mimi, na mimi pia na mtu ambaye namu appreciate sana, sababu ni mtu ambaye ameweza kunisupport since day one. Mimi ngoma yangu ya kwanza, Chris alikuwa ni mtu ambaye alinipa show nikiwa na nyimbo ya kwanza tu. So I appreciate every day.
Okay, sawa. Thank you. And kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kufahamu kutoka kwa Country. Country the time ambayo yuko Konde Gang alikuwa hafanyi ngoma na producer S2kizzy. Lakini kwa sasa hivi tunamuona Country yuko karibu sana na S2kizzy. Ile time ambayo ulikuwa Konde Gang mlikuwa hamko sawa wewe na S2kizzy, ama kulikuwa kuna vitu ambavyo vipo ndani ya mkataba unasema Country haruhusiwi kukutana au kufanya kazi na S2kizzy?
Sijawahi kutofautiana na mtu yeyote katika muziki, au sio tu muziki, hadi katika maisha ya kibinadamu. Sina tofauti na mtu yeyote ambaye anajiona na uraia wa Tanzania. Yaani kujua una uraia wa Tanzania, sijawahi kuwa na tofauti na huyo mtu. Yeah.
Okay, sawa. Twende kwenye ngoma mpya ya You. Ngoma inafanya poa, tunaiona inaenda, iko duniani, watu wanaitazama. Idea ya You ilikuwaje?
Nimeweza kuona jinsi ambavyo vijana wana hustle, struggle and everything. Mademu wapo kwenye system ya hela. Maniga hawana system ya hela. Maniga inabidi wa hustle kuingia kwenye system ya hela. Lakini mademu automatically ni system ya hela. Kwa unakuta mademu wengi sana wanawavumilia machizi ambao wanawapenda sana lakini hawana pesa pia sometimes. Lakini wale machizi wanakuwa wanasaidiwa na mademu zao ambao wanapata hela katika mazingira ambayo hayafahamiki. Umeelewa sijui? Kwamba mazingira hayafahamiki ila hela wanapata. Kwamba baby umeenda studio chukua 10,000 ya nauli, ukirudi chukua hii hapa jibosti kidogo, uchukue hii hapa tutakula kiepe mayai ili tulale vizuri, you understand? Wanawake wana hizo spirits ya kusaidia wanaume zao, lakini hela wanapozipata ni sehemu tatanishi ambazo wanaume wengi ambao wanaamini katika kutafuta kwao.
Okay, sawa. Country ni mtu ambaye alikuja na idea ya kuja na record label yake, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya. Tupe dodoso kidogo kuhusiana na hili swala. Record label inakuja lini, mwaka gani? Tuitegemee itakuwa na jina gani labda?
Da, I'm so sorry. Pengine nimekupita miaka na siku. Record label shatambulisha. Record label iko tayari, inaitwa IM Entertainment, ambayo ina tayari wasanii ambao sha sign, lakini sijawatambulisha, ila wapo as jina. Wanaitwa Fresh Boys.
Lakini tutaanza kuwatambulisha rasmi kikazi mwezi wa 7. Yeah.
Okay. Wakati unafikiria swala la kuja na record label, ulifikiria kile ambacho ulikutana nacho wakati upo Konde Gang ama imekuwaje?
Nilianza kufikiria record label 2012. Lakini ndoto yangu ilianzia tangu niko na mwangalia Lil Wayne, jinsi ambavyo anakosa. Mimi mentor wangu ni Lil Wayne. Nimeona Lil Wayne anakuwa, anaanzisha Young Money, anawatoa kina Drake, kina Nicki Minaj, kina Tyga. I was there being inspired, umeelewa? Lakini kwa plan ilibidi lazima uwe na kipato fulani au kianzio fulani ndio uweze kuendelea. So nilikuwa najijenga na nashukuru Mungu mwaka huu mwanzoni nilifanikisha kampuni kuisajili rasmi kisheria, na kuweza kuwa na wasanii ambao tunaweza tukasapotiana na tukaridhia pande zote mbili na kuibua vipaji. Alafu hii sio record label ambayo tu unaweza tukasema kwamba eti ni record label inataka tu wasanii watoke saini mikataba.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema ambao waliwahi kuwa kwenye record label, wanasema ukiwa ndani ya record label unakuwa unakandamizwa. Hauwezi kufanya vitu ambavyo unatamani kuvifanya. Ukiangalia unatamani kutoa nyimbo 3 kwa mwaka, unaambiwa utoe nyimbo 1. Kiupande wako, wakati upo record label ya Konde Gang, ulikuwa unakandamizwa ama ilikuwaje?
No, sijawahi kukandamizwa sababu mimi pia na vision, mimi pia naweza nikapambania vitu vyangu. Lakini pia kiuhalisia mnavyokuwa wengi lazima mpeane nafasi, you understand? Ili muweze kupromotiana. Yaani mnavyokuwa team, anakuja mmoja leo, wewe kesho. Kwa hiyo mkiitaka Jumanne watu watatu haiwezekani. Kwa hiyo hiyo namna ipo automatically, lakini nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuitafutia nafasi ambayo nilikuwa nayo miaka mingi sana ambayo nilijitengenezea, mpaka nikaamua kwamba now I need my time kuifanya iwe proper zaidi kama ilivyokuwa mwanzoni. So we good.
Okay, sawa. Country ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amemshika mkono Young Lunya mpaka hapa alipo sasa hivi. Tunaona Young Lunya anafanya vizuri sana kwenye industry. Kiupande wako unamzungumziaje Young?
Sina cha kuzungumza kwa sababu mimi na Lunya tumezungumza sana na nilikuwa namwambia hizi ndoto way back. Yaani hizi ndoto zote mimi nilikuwa nazijua na nilikuwa naamini, na mimi pia nilikuwa najua nitakuja kuwa hapa, nilikuwa naamini nitakuja kuwa hapa mkali. Na nilichokuwa tunamwambia ni kwamba hakikisha tu unakula vizuri, ukisikia njaa niambie, tule vizuri, tushibe, tu record. Yaani hakikisha una record muziki. Kwa hiyo ndoto yake hii ambayo anayo tulikuwa tunaiongelea miaka 9 iliyopita. Tulikuwa tunasema lazima itakuja kuwa. Kwa hiyo sina cha kuongea kwa sababu mimi na yeye tunakutana kila siku. Like tunaonana kila siku, lakini kwa wananchi kama tunataka tuongee, tutasema tunawashukuru kwa support ambao mnamgea Young Lunya every day and grow up. Muendelee kusupport because ni talent ambayo inahitaji kuwepo pale kurepresent game yetu, na pia kuna Young Lunya, lakini pia kuna wengine ambao watakuja tunawatambulisha kama nilivyokuambia. Fresh Boys ni vijana pia wakubwa, nao wana talent kubwa ambao wanaweza wakawa wamekuwa inspired kupitia Young Lunya. So be there, support good music. In case mnataka kujua love ambayo naona Young Lunya is pure.
Okay, sawa. Ukimwangalia sasa hivi kuna mkataba mpya amesainiwa, yuko chini ya record label mpya ambayo inaenda kwa jina la Sony Music. Ushauri wako labda kwa ndugu yako?
Mimi najua hii masuala ya mikataba yalifanyika miezi mingi sana iliyopita. Yeah, yani hiyo ni kwa announced. Nyinyi mmejua leo siku mbili zilizopita. Lakini ni kitu ambacho kimefanyika processed miezi mingi iliyopita. Miezi kama 4 au 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikidiscuss kama familia, sababu hawezi kudiscuss chochote bila kunishirikisha mimi kama kaka yake. Kwa hiyo whatever unavyomuona Lunya kwenye step yake, mimi niko nyuma. Naangalia, nazingatia, najua kwamba sasa mdogo wangu hapa hatatetereka because najua hata akikosea step moja, wa kwanza kumfuata ni mimi. Hata akiwa ana njaa leo hii, wa kwanza kumpigia ni mimi. Hata akiumwa, wa kwanza kumpigia ni bana bro, naumwa. Then atafuata baba yake mzazi. You understand? Because ameshapunguza majukumu ya kumpa stress baba yake. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nazingatia maisha yake, nilikabidhiwa na baba yake miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikiona kabisa kina manufaa na ni record label kubwa ambayo itamfikishia ndoto zake. Yeye amefikia hiyo point, anahitaji ku reach out a big dream, na ni record label ambayo inafanya vizuri sana Afrika na international, you understand? Kwa hiyo sisi tuliridhia kama familia na tuka celebrate before you guys know, you understand? Kwa hiyo no wahala.
No wahala. Okay, nikikuangalia Country umetupia mitupio fulani hivi.
Kama nguo zimeshonwa na uzi, I think kitu kama hicho. Before hujatoka kupanda kwenye stage, before hujatoka nyumbani kuja kwenye stage kutumbuiza, ni kitu gani ambacho unakizingatia? Lakini pia designer ambaye amekudesign nguo hii ya leo, natamani kumfahamu, natamani kumjua aliyekudesign hivi leo.
Mimi ni swag daddy, yani mimi ni baba, you understand? Kwa hiyo napenda kuzingatia muonekano, lakini pia nimeshafanya vitu vingi sana, nimeshavaa kila aina ya nguo, yani nguo nyingi sana ambazo nimezivaa hadi vijana wengine wote wanazivaa pia. Kwa hiyo napenda kuwa tofauti kila siku, since mimi ni inspiration, mimi ni icon, mimi ni role model kwa vijana wengi. Napenda pia kutrend na fashion, na pia naangalia mavazi yangu yanaenda wapi. Huwezi kunikuta nimevaa hivi nikiwa club. Hizi sio nguo za club. Hizi ni nguo za events ambazo zimekuwa corporated vizuri, zimeandaliwa vizuri kama hivi unavyoona ma MTV, ma Grammy, pure red carpet, good red carpet, good interviews like this, you understand? Lazima nije tofauti. Ukiwa kwenye red carpet lazima uwe na design fashion, sio tu nguo za dukani. You understand? Because wanakuja watu wengi. Kwa hiyo shout out to my G Kokoto, huyu ni Mtanzania mwenzetu, ametengeneza mavitu fulani hivi kama magunia, vitu fulani, you understand? Yeah, I like the idea na tulishauriana, so tukafanya hiki kitu na nimependa na it's different. You can see nobody wear like this. Yes, hamna shati, hamna nini, it's different. So ni kitu ambacho napenda. So shout out to my brother Kokoto, is a young talented guy, anapatikana Sinza na ana talent kubwa sana. We have more projects to do. Yeah.
Okay, so Dad, swali langu la mwisho ambalo natamani sana nilifahamu. Tattoo ambazo ziko kwenye mwili wako ni tattoo gani unaijutia sana kuichora kwenye mwili wako?
Amna.
Hakuna.
Yeah.
Na tattoo zina umuhimu gani?
Kwangu mimi ni alama kwa sababu napoamka na kuwa na mimi nikioga lazima nijiangalie mwili wangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimevichora. Mimi vitu vyangu vina make sense. Na tattoo ya mtoto wangu ambaye amenibadilisha maisha yangu, amenipa nguvu ya kuwa mtu mzima, like kuamini kwamba don't spend your money, save your money. You understand? Kwa hiyo ni mtu ambaye amenibadilisha mindset yangu, lakini pia huko nimechora sura yake, nimechora jina la baba yangu ambaye bila yeye nisingekuwa hapa. Lakini pia na tattoo nyingine mkono ambaye jina la mtoto wangu pia huyo huyo Rakim, na tattoo nyingine ambayo imeandika jina la mama yangu, baba yangu. It's all about my family because I do this for my family. Without my family I wouldn't be here. You understand? Kwa hiyo mimi sina tattoo za kuonyesha makopa kopa, manyota nyota, no, ni watu ambao nahitaji kuwa prove kwa namna ambao wamenitunza mpaka mimi leo iko hapa.
Thanks for your time.
Believe that.
Okay.
Yeah.